Hii ni operation ya goti na operation hii inafanyika endapo umefikia hatua ya nne ya usagikaji wa goti. Kuna hatua ya kwanza, ya pili, ya tatu na ya nne. Sasa hatua ya nne ni kwamba kunakuwa na hali ya mkutano kati ya mfupa na mfupa, ile sponge laini au mfupa mlaini unaotenganisha mfupa wa juu na wa chini unakuwa umesagika hadi kufikia hatua ya mwisho. Na sasa kabla ya kufanyiwa operation utashauriwa kwamba unataka ufanyiwe au hautaki. Okay? Lakini kwa nini sasa unaacha hadi kufikia stage ya nne? Kama una uzito mkubwa anza kupunguza. Kama uko stage ya kwanza, pili, ya tatu, kwa nini usitumie tiba lishe sasa ili uhakikishe ya kwamba uteute unazalishwa, cartilage zinazalishwa, mifupa inaimarika na kuondoa matatizo mapema, kwa sababu ni mambo ambayo yanatibika na wengi wameshapona. Nitatuma shuhuda au pitia hapo utaona shuhuda zangu ambazo watu wengi wamepona. Hebu share kwa mwingine, usite kulike, kushare na kucomment, na kisha unaendelea kutufuatilia juu ya mfumo mzuri wa kuondokana na matatizo hayo. Karibu sana.